Hello guys, ni siku nyingine tena ambayo nakukaribisha kwenye chaneli hii ya NUHU Online TV, na leo tutachambua moja ya mada inayozungumziwa sana mwaka 2025, yani Pi Network. Je, ni mradi halali wa cryptocurrency au ni mtego mkubwa wa kifedha? Katika video hii tutachunguza kwa undani jinsi Pi Network inavyofanya kazi, changamoto zinazoikumba na kwa nini watu wanadai ni utapeli. Huu ni wakati wa kujua ukweli. Historia ya Pi Network. Pi Network sawa, ilianzishwa mwaka 2009 na lengo lake kuu lilikuwa kutoa fursa ya madini ya cryptocurrency kwa watu wengi bila hitaji la vifaa vya gharama kubwa kama kompyuta za kielektroniki. Kwa kutumia app ya simu, mtu yeyote aliweza kuchimba sarafu za Pi au Pi. Huu ulikuwa ni wazo ambalo lilikubaliwa haraka na watumiaji wengi, na ndani ya muda mfupi Pi Network ilikusanya zaidi ya milioni 30 za watumiaji duniani kote. Licha ya kufanikiwa kuwa na watumiaji wengi, masuala kuhusu halali ya Pi Network yaliibuka mapema. Wengi walikuwa na mashaka kuhusu jinsi sarafu za Pi Network zingetumika katika soko halisi na katika mfumo huu, sawa, ulikuwa wa kweli au ulikuwa ni mradi wa kuvutia watu tu na kuondoka na fedha zao. Tangu mwaka 2019 Pi Network imeendelea kutoa ahadi kuhusu kuhamia kwenye soko la cryptocurrency au mainnet. Lakini sasa mwaka 2025 hatujaona utekelezaji wa ahadi hizi. Tunakwenda kwenye hali ya sasa katika mwaka huu wa 2025. Katika mwaka 2025 Pi Network imejikuta katika hali ngumu. Wengi wa watumiaji wanasubiri utangazaji rasmi wa soko la sarafu ya Pi Network, lakini kitu ambacho bado kinachukua muda mrefu. Tovuti rasmi za Pi Network hazijatoa taarifa za kutosha kuhusu hatima ya mradi huu. Hapa kuna changamoto na maswali makubwa. Kutoeleza uwazi wa teknolojia. Sawa, hii Pi Network ndugu yangu Amos Rutandika, ngoja nikuelezee katika video hii. Amos Rutandika ni mdogo wangu, nataka nikuelezee hii Pi Network sasa. Sawa, kutoeleza uwazi wa teknolojia. Pi Network inasema kwamba itakuwa na blockchain ya kipekee, lakini hakuna uthibitisho wa wazi kwamba hii ni kweli. Hadi sasa hakuna data za kutosha kuhusu jinsi sarafu hizi zinavyoweza kutumika au kuhamasishwa kwenye soko la dijitali. Sawa? Sarafu za Pi Network hazijaorodheshwa, ingawa Pi Network iliahidi kwamba sarafu za Pi zitakuwa na thamani mpaka leo. Hakuna orodha rasmi kwenye mabenki maarufu ya cryptocurrency. Hali hii inawafanya watumiaji kuwa na wasiwasi kama wataweza kuuza au kubadilisha sarafu zao. Phishing, hii hapa tunaweza kusema ni utapeli. Kuna tovuti nyingi sawa zinazodai kuwa zinahusiana na Pi Network ambazo ni za udukuzi, yani wizi, na zinajaribu kuiba taarifa za watumiaji. Pia kuna pocket wallet bandia zinazodai kuhifadhi Pi Network lakini hazina uhalali. Hii inafanya jamii ya Pi Network kuwa na wasiwasi na kutokea kwa maswali. Yes guys, ninaomba niendelee bwana. Phishing au utapeli. Kuna tovuti nyingi zinazodai kuwa zinahusiana na Pi Network ambazo ni za udukuzi na zinajaribu kuiba taarifa za watumiaji. Pia kuna pocket wallet bandia zinazodai kuhifadhi Pi coin lakini hazina uhalali. Hii inafanya jamii ya Pi Network kuwa na wasiwasi na kutokea kwa maswali kuhusu uaminifu wa waendelezaji wa mradi huu. Kwa nini ni utapeli hapa sasa? Kwa nini ni utapeli? Yaani kwa nini Pi Network inahusishwa na utapeli? Kuna sababu kadhaa zinazotufanya tujiulize kama ni mradi halali au mtego. Ukosefu wa uwajibikaji. Pi Network haijawahi kutoa taarifa kamili kuhusu waendelezaji wake au mpango wake wa baadaye. Hakuna usimamizi wa wazi wala ufanisi wa uthibitisho kuhusu maendeleo ya mradi. Hapana thamani halisi. Ingawa watu wengi wanachimba sarafu za Pi Network, lakini hakuna uhalali wa kuwepo kwa soko la kweli la sarafu hizi.
Ni rahisi kwa mradi wa aina hii kuvutia watu na kisha kutoweka bila kutoa thamani yoyote kwa watumiaji. Kukosekana kwa shughuli za kibiashara. Pi Network inaahidi soko la sarafu hizi kwa miaka mingi, lakini mpaka sasa hakuna uthibitisho wowote unaoonyesha kwamba Pi Network inaweza kufanikiwa kama Bitcoin au Ethereum ambazo zimejengwa kwa ufanisi na zina soko la dunia nzima. Dhamira ya pampu au dampu, yani kupanda na kushuka. Wataalamu wa cryptocurrency wameonya kuhusu Pi Network kuwa mradi wa pump and dump, ambapo watu wanavutiwa kuwekeza, lakini baada ya thamani ya sarafu kuongezeka, watengenezaji wa mradi huondoka na fedha za wawekezaji. Sawa, miradi ya zamani ya aina hii. Pi Network inafanana na miradi mingine ya zamani ambayo iliahidi mapato makubwa lakini haikufanikiwa kama vile BitConnect. Hii sawa inaonyesha hatari ya kushiriki kwenye mradi huu. Jinsi ya kujilinda sasa. Jinsi ya kujilinda na Pi Network na miradi mingine ya utapeli. Hapa kuna vidokezo muhimu. Epuka tovuti za udukuzi. Sawa, usijaribu kuingia kwenye tovuti ambazo zinadai kuwa za Pi Network lakini ni za udanganyifu. Tovuti hizi hutumia majina kama ya Pi Network kuiba taarifa zako binafsi. Usishiriki funguo binafsi. Kamwe usishiriki funguo zako za siri au taarifa zako za akaunti, kwani hii inaweza kufanya wezi kuiba mali zako. Yani usigawe password. Fanya utafiti kila wakati. Usikubali ahadi za miradi ya kifedha bila kufanya utafiti wa kina. Kumbuka kuwa sawa, kama kitu kinachoonekana kuwa kizuri sana kuwa kweli, basi pengine ni mtego. Tafuta ushauri wa kitaalamu. Ikiwa huna uhakika, tafuta ushauri kutoka kwa wataalamu wa cryptocurrency ili kuelewa hatari na faida. Mfano kwangu, Pi Network, sawa, huu ni mradi wenye maswali mengi na kama ilivyo kwa miradi mingi ya cryptocurrency inahitaji umakini mkubwa. Ikiwa umejiunga na Pi Network, hakikisha unafuatilia kwa karibu maendeleo yake na usishiriki fedha ambazo hutozirejesha. Kama ulipenda video hii, tafadhali subscribe kwa Nuhu Online TV ili kupata maudhui zaidi kuhusu cryptocurrency. Asante kwa kutazama na tutaonana kwenye video inayofuata. Nikutakie siku njema. Nuhu Godfrey John Lutandika. Asante.